Okay, bana mimi tu ale nzuri, shao nyingi nyingi zinaenda kwa kwemba umekaa sahihi hapa hii na unatazama show popote pale ulipo. Hivi sisi ndivyo tunavyoanza weekend, au sio? Ya kinoma noma, ni pamoja na washikaji hapa ambapo wataenda kujiintroduce na kusema ni kitu gani kimefanya mpaka leo umefika hapa studio, na kama kuna ngoma basi wataenda kuzitambulisha. Wanaohitaji kutoka kwako ni support tu. Kwanza na mzee kule, oi.
Oi oi, inakuaje?
Ni aje kaka?
Sana, mambo vipi?
Kama kawa?
Bana ni gudi gudi.
Mishe vipi?
Bana, shukrani sana, tuna force, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mzee. Yeah.
Mwanangu unaitwa nani?
Bana mimi naitwa jizzo Monster.
Nani?
Jizzo Monster.
Jizzo Monster.
Yeah, mnyama.
Jizzo Monster. Hebu nipe kidogo historia fupi sana ya hiyo neno lako Jizzo Monster.
Yeah, Jizzo Monster ile jina nimejiita kutokana na hustling, harakati ninazopitia yani mimi ni mtu wa harakati ngumu sana, harakati za kitaa.
Wewe ni hustler.
Yani hustler, ni mafia. Yeah.
Kwa hiyo jina umejipa mwenyewe ama ni watu tu walikuwa wanakuita?
Yeah, nimejipa mwenyewe.
Jina la kwenye vitambulisho vile?
Na kitambulisho naitwa Baraka Jumanne Fadhili. Yeah.
Baraka Jumanne Fadhili.
Fadhili. Yeah, yani J, nichukua ile J nikaunda neno Jizzo. Alafu ile Monster nikaitengeneza mimi mwenyewe kutokana na zile movement ambazo nazopitia kitaa.
Jizzo.
That's why tukapata kitu kinaitwa Jizzo Monster.
Mwanangu ni mwanamuziki. Ukiachana muziki unafanya kazi gani hapa mjini?
Yeah, mimi ni mwanamuziki. Tofauti na muziki nafanya harakati ndogo ndogo, yani kama vile harakati za kitaa, movement za hapa na hapa na pale. Nikipata mchongo ukitiki mimi naingia kitaa nafanya, ila sina ofisi maalum ya kusema kwamba na stick hapa.
Hauna permanent office ile.
Yeah, sina permanent office kwamba labda na chill hapa nasema leo Jizzo Monster ofisi yangu hii hapa labda inatambulika na TRA.
Kweli mwanangu ni hustler.
Yeah, mimi ni master hustler.
Hustler of monster.
Yeah, monster.
Alafu Mafia amejiita pia.
Mafia sasa hivi?
Yeah.
Bana, unafanya muziki wa aina gani bro?
Bana mimi muziki naofanya tunaweza kusema ni rap, lakini naweza kusema rap ya kisasa, ni muziki wa sasa, ni rap ya kisasa.
Sasa hivi kuna rap ya kisasa.
Yeah. Yeah, sio zile sifa, yani mimi na sifati misingi.
Feso, ulishawahi kukutana nayo?
Yaani afanye ile hardcore hip hop.
Ni zile za kina Lunya zile au?
Yeah, sifanyi hardcore hip hop. Hapana. Zinakuwa kama tunaweza kusema ni kama afrobeat, yani beat fulani zile za kuchezeka. Yeah, zile za kubang.
Yaani rap ambayo kidogo unaweza kuingia kwenye Afro beats, vitu kama hivyo.
Yeah, lakini nakuwa na nata kwa style ya kuflow vile yani. Yeah.
Bana.
Yani
Okay. Ya, umejitahidi bro, umejitahidi.
Asante sana brother.
Ya, umeua.
Nashukuru.
Oi.
Oi oi.
Umeona mzigo huo?
Yeah, nimeona.
Monster.
Yeah.
Unastahili makofi au?
J Monster, Eti, huo mzigo unastahili makofi?
Yaani huo mzigo unastahili makofi?
Unastahili makofi.
Ongea ya moyoni.
Ah, okay.
Yeah.
Ongea ya moyoni, unastahili?
Ya moyoni kabisa, unastahili makofi.
Sio kutoka hapo unakuja kutuambia pembeni, mna nimeongea basi tu.
Hapana, hapana. Ukweli kabisa toka moyoni. Ukweli kwa Mwenyezi Mungu kabisa.
Haya.
Anastahili makofi mwamba. Yeah.
Haina noma. Ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa Pesa.
Pesa.
Yeah, mzee.
Pesa. Hebu nipe idea ya pesa ilikuwaje mpaka ukatunga ngoma inaitwa Pesa?
Pesa. Idea ya pesa imekuja kipindi niko kwenye harakati zangu mtaani. Yeah, kipindi na force na komaa, unajua harakati za hapa na pale, unapofikia ugumu fulani lazima uumize akili. Unapoumiza akili ndio unakuja kukutana na kitu kama hicho. Yeah, so baada ya kukutana na hiyo idea ya pesa, ikabidi niende kumcheki producer wangu anaitwa Dave Makodi. Yeah.
Na ulitumia muda gani mpaka kuingiza zile verse katika hiyo ngoma?
Kwanza mara ya kwanza nilifika nikamwambia bana, nataka unigongee beat fulani kutokana na idea niliyoipata, idea ya pesa. Ilikuwa ni kama siku ya kwanza akagonga beat akanipa, akaniambia hivi, nenda uisikilize, alafu baada ya siku mbili tatu njoo studio.
Uje uingize mistari.
So nilipofika pale nilikuwa nimeandika verse ya kwanza na ya pili zote.
Aha.
Verse ya kwanza nilivyoandika akaikubali, akasema verse kali. Yeah. Sasa verse ya pili nilipoanza kuingiza akasema hii verse inakuwa kama design fulani imepoa. So ikabidi niandikie pale pale studio verse ya pili.
Okay. Na vipi kwenye upande wa chorus?
Yeah.
Wewe ndio umeua kabisa.
Yeah, kila kitu, verse, chorus nimeua mimi mwenyewe, yani kila kitu.
Okay.
Yeah, mzee.
Bana, tambulisha ngoma hapo mwanangu.
Yo.
Unakuja ghetto kwa mapozi, kumbe shida yako noti. My dear, ngoja nisake manoti, sitaki joki, nishapiga loki. E bana, mnyama Jizzo Monster hapa kwa mara ya kwanza natambulisha ngoma ya pesa ya ndani ya The Base yani. Pesa kwanza manoti, cash cash. Tunataka hizo cash. Nani apendi pesa? Pesa, pesa.
Kila kitu pesa.
Nani apendi pesa? Pesa, pesa.
Si mnaona eh?
Tunataka pesa. Pesa, pesa.
We acha we.
Tunataka pesa. Pesa noti pesa. Unataka pisikali, kumbe huna hata noti. Unaleta itikadi za kipimbi, acha nongo, umekula lambi lambi. Kwani vipi brother kaka, nasikia unaiba misibani, mchungaji anafuga kitambi. Hapo vipi? Hapo sawa? What? Ustadhi anafanya madhambi. Hapo vipi? Hapo sawa? No, eti anajidai kutoa mapepo, kumbe anataka sadaka.
Pepo toka.
Wanamwaga noti, mwaga mapene, tabwa na banjuka, kama wako mbele wanacheza kama Pele. Nani apendi pesa? Pesa, pesa.
Kila kitu pesa.
Nani apendi pesa? Pesa, pesa.
Si mnaona eh?
Tunataka pesa. Pesa, pesa.
We acha we.
Tunataka pesa. Pesa noti pesa. Unakuja ghetto kwa mapozi, kumbe shida yako noti. My dear, ngoja nisake manoti, staki joki, nishapiga loki. Wanawake mnapenda kudanga danga, kisa mmeona keshi. Nimekosa uhuru kwa mwanangu, memficha mbali mtoto wangu, eti kisa mimi sina mali. Patu zisake mpaka tuzikamate, wakinuna wanune, walitutosa cheni wadate. Everybody say money respect, chumaniga michongo inanipa pana dondosha mambwiga. Tunasaka pesa mamilion, milion. Siku tunakesha mamilion. Oh, tunasaka pesa, pesa, pesa.
Kila kitu pesa.
Nani apendi pesa? Pesa, pesa.
Si mnaona eh?
Tunataka pesa, pesa, pesa.
We acha we.
Tunataka pesa, pesa noti pesa. Manipa tuzisake mpaka tuzikamate, wakinuna wanune, walitutosa cheni wadate. Nani apendi pesa? Pesa, pesa.
Kila kitu pesa.
Nani apendi pesa? Pesa, pesa.
Si mnaona eh?
Tunataka pesa, pesa, pesa.
We acha we.
Tunataka pesa, pesa noti pesa. Tunataka pesa, pesa, pesa. Tunataka pesa, pesa noti pesa.
Pesa kwanza manoti, cash cash. Tunataka hizo cash.
Bana wamesikia makodi humo?
Hatari. Benga hilo.
Benga.
Hilo lazima ucheze hilo.
Bana producer, tuanze kwenye upande wa producer, amekutendea haki sana.
Yeah.
Hizi ndio ngoma zake.
Yeah, ndo ngoma zake.
Video nani director?
Video ni Black X Studio.
Black X.
Yeah.
Naye kafanya yake, katisha kinoma noma, ameua.
Kaua unyama, unyama fire.
Video vixen nani amemleta wewe?
Video Vixen kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Josability ndo aliniunganisha naye.
Ndo alikuunganisha video vixen. So director.
Yeah. Sio director. Yaani unaona ile mob yote ile kuanzia wale madensa, washikaji waliovimba wale wa kitaa, alafu na video vixen mimi mwenyewe nimeforce, ndo tukawapata wale wana tukafanya nao kazi.
Haina noma. Basi tutakuja nao kukupiga story moja mbili tatu.
Yeah. Yeah.
Au sio special?
Muhimu.
Muhimu sana.
La msingi hilo.
La msingi. Okay, next project.
Itakuja kikubwa nikishatambulisha kwanza hii Watanzania waisapoti isogee level fulani. Baadaye nitaleta kazi nyingine ipo ambayo nishamwambia producer wangu tufanye maandalizi, japo tunaungaunga, hatuko fresh kwenye mfuko, ndio maana tuna pesa inatuumiza sana, ni tukaamua kutengeneza kitu kinaitwa pesa. Umeelewa? Kwa management sina.
Management yuna mwanangu. Hemu funguka hapo. Hemu omba ta management hapo. Dakika mbili.
Yeah. Watanzania kwa ujumla kwamba ananisikia nikiwa ndani ya The Base, nahitaji support yenu yani, hususan management. Akitokea mtu yuko tayari kunisupport, yeah, fresh ajitokeze, tutafanya kazi. Yeah. Na pia sehemu ambazo napatikana naweza nika mention kwamba Kwenye social network inapatikana Instagram kwa jina la jizzo moster underscore. Alafu YouTube una search tu Jizzo Monster. Pesa pale ukiingia utaiona. Pia usisahau kwenye swala la ya kusubscribe pale ili uweze kunipata zaidi kila ninapokuwa naachia kazi. Pia Twitter, ya pia Twitter napatikana kwa jizzo_monster.
Ana
Ya hivyo.
Mpaka Twitter.
Mpaka Twitter nipo, hadi TikTok mzee baba nipo.
Hapo.